Diamond Platnumz ameendelea kuwashangaza wengi na dunia pia kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya hivi karibuni. Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kupatana na Snoop Dogg. Nadhani naweza nikasema siku ya jana kwa sababu sasa hivi ni mida ya saa 7 usiku. Sasa Diamond Platnumz amekutana na star wa mziki kutokea kule nchini Marekani, Snoop Dogg, ambaye unafahamu ni legend, ni msanii wa kitambo, baada ya kukutana na wasanii wengine wengi tofauti tofauti, Busta Rhymes, Akon na wengineo ambao amekutana nao wakati huu ambapo anaendelea kuiandaa album yake ya Swahili Nation. Sasa Diamond katika official Instagram yake ameshare hizi picha zake na Snoop Dogg wakiwa kwenye studio hivi, na kuambatanisha na hii caption ambayo inasema "Listen, learn from the kings and you will receive more." Akaweza kumtag Snoop Dogg, hashtag ya Swahili Nation, plus West Coast, hashtag Wasafi, hashtag WCB for life. Sasa huyo ni Diamond Platnumz na Snoop Dogg. Na picha ya kwanza ni hii ambayo walikuwa kwenye studio, na picha ya pili ni hii ambayo wanaonekana pale wanasikiliza ngoma fulani hivi, na kuna mwamba ambaye amesimama kule nyuma. Hii wanaonekana kucheka hivi, walikuwa ni kama wanapata mazungumzo, Diamond akiambiwa hivi ndivyo unafaa kufanya hivi na hivi kwenye muziki. Alafu kuna hii nyingine pia ambayo ni kama walikuwa wakisikiliza pia nyimbo. Alafu tena kuna hii nyingine hapa ambayo walikuwa nadhani walikuwa wakitazama nyimbo. Unamwona Babu Tale yuko pale amesimama. Alafu sasa mbele kidogo kuna hii pia walikuwa bado wanatazama. Alafu kuna huyu jamaa ambaye ameungaunga, huyu ambaye yuko nyuma kule, ambaye tumekuwa tukimuona sana na Diamond Platnumz wakitembea, akiwatembeza kwenye ambapo anaweza akawapata hawa wasanii wengine wote ambao amekuwa nao, tumekuwa tukiwaona pamoja. Alafu tena kuna hii nyingine ambayo inaonekana wamemaliza session, wanapiga picha pale. Unamuona Babu Tale, Snoop Dogg, Diamond Platnumz na huyu jamaa huyu. Alafu sasa kuna hii nyingine ambayo Diamond Platnumz na Snoop Dogg wanakumbatiana pale, inaonekana ni baada ya kumaliza session. Sasa watu wengi wamecomment, ikiwemo Rayvanny Vivani Boy ambaye amesema Lion, Lava Lava akasema Simba Fire, Queen Darling hapa anasema fire Simba, Auntie Ezekiel anasema fire, Bongo Trending anasema Simba, Sky Tanzania anasema it's getting better and better, Mulamua anaweka Simba, Vanis Kaka hapo anasema kubeba kubabeki Uncle Snoop. Okay, wana music wanasema King Simba. Na basi ndio hivyo. Hongera sana kwa mambo ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya. Wakati huo huo tunaposubiria yeye kuachia album yake. I'm very sure itakuwa ni moja ya album kubwa sana kwa wasanii ambao amewashirikisha katika album hii. Niambie unachukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.